Heyo, mambo vipi? Leo nimekuletea story fupi inayomhusu Mbwana Ali Samatta. Ukisikia jina la Samatta ni kitu gani ambacho cha haraka haraka kinakujia kichwani? Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta amejiunga na klabu ya Uturuki ya Fenerbahce kwa mkataba wa miaka 4 kutoka Aston Villa. Klabu hiyo imeandika katika ukurasa wake. Mbwana Samatta alishinda taji la mfungaji bora mara kadhaa nchini Ubelgiji kabla ya kujiunga na Aston Villa nchini Uingereza. Atatua Fenerbahce kwa mkopo wa mwaka mmoja kabla ya kuandikisha kandarasi ya miaka 4. Mbwana Samatta ameandika ujumbe huu baada ya yeye kujiunga na klabu ya Fenerbahce. Najua jinsi klabu ya Fenerbahce ilivyo kubwa sio tu hapa Uturuki bali pia duniani kwa jumla. Nafurahi kujiunga na klabu hii kwa sababu itakuwa mpya na changamoto kubwa kwangu. Samatta amesema hayo. Ikumbuke kuwa Samatta alizaliwa tarehe 23 Desemba mwaka 1992. Alianza kucheza soka la kulipwa katika klabu ya African Lyon mwaka 2008 nchini Tanzania. Alisajiliwa Simba Sports Club mwaka 2010. Alicheza nusu msimu kabla ya kujiunga na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo alichezea kwa miaka 5 ndani ya TP Mazembe. Mwaka 2015 alishinda taji la mchezaji bora wa mwaka wa Afrika na kumalizia msimu akiwa mfungaji bora wa mashindano ya klabu bingwa Afrika. 2016 Januari alijiunga na KRC Genk ya Ubelgiji. Alisaidia kufuzu michuano ya Ulaya maarufu kama Europa League na kushinda taji la ligi la Ubelgiji akimaliza 2019 akiwa mchezaji bora wa ligi ya Ubelgiji. Januari 2020 alijiunga na Aston Villa na akawa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi ya Ulaya. Samatta alijiunga Aston Villa akiwa na mkataba wa miaka 4 na kufanikiwa kufunga magoli 2 katika michezo 16 aliyocheza akiwa Aston Villa. Hii ni stori fupi inayomhusu Mbwana Samatta na klabu yake ambayo ni kubwa si tu huko Uturuki bali pia duniani kote. Tunamtakia heri na baraka tele Samatta kwenye timu yake mpya ya Fenerbahce. Kila la heri Samatta.